Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalum kitaifa 2020-2021, mradi huu bado haujakamilika na ujenzi unaendelea, ambapo jumla ya gharama ya mradi ni milioni 80 kulingana na makisio hadi kukamilika. Lakini mpaka sasa fedha zilizotumika ni shilingi milioni 77 na 10,000 kwa mchanganuo ufuatao. Wahisani ni shilingi milioni 71, wananchi ni shilingi milioni 4, halmashauri ni milioni 2 na 10,000. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru maalum kitaifa 2020-2021, mradi huu utakapokamilika utaleta faida zifuatazo. 1, kuboresha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. 2, kupunguza vifo kwa kina mama wajawazito na watoto. 3, kupunguza muda wa kufuata huduma za afya mbali.
Ndugu wananchi, hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza sana wafadhili hawa kwa kuona umuhimu wa kutupatia huduma hii. Lakini pia wananchi na sisi wenyewe tujipongeze kwa sababu upatikanaji wa zahanati hii mpya utaleta matumaini makubwa ya kupata huduma mbalimbali za kiafya, na huduma hii ya afya ni muhimu sana kwetu sisi wananchi. Na kwa sababu ujenzi unaendelea, Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi ili sehemu zile chache ambazo hazijamaliziwa, ni matumaini kwamba zitamaliziwa, na tumeona kwamba huduma ndogo ndogo zimeshaanza kutolewa. Kwa hiyo kukamilika kwake, basi tutaendelea kupata huduma nyingine muhimu hapa ili tuweze kuimarisha afya zetu. Na Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.